Sheikh Hussein, Wairani wana msemo moja, ona mama chukua msichana, na at the same opposite yake, ona baba chukua kijana. Yaani kwamba wewe sasa unaenda kuoa, hauwezi ukajua msichana kikamilifu, na kawaida msichana kwa sababu anajua anataka kuolewa, kuna baadhi ya vitu atazificha. Na the same thing kijana, kwa sababu kuna vitu anataka kunini, anataka kuoa, kuna vitu atazificha ndio asionekane na asijulikane, ili apate hiyo bahati ya kuolewa ama kuoa. Sasa ona mama chukua msichana. Kwa nini? Kwa sababu mama sasa hiyo yeye anajua mimi siolewi, so sihitaji kitu ya kujificha, so anaonesha ukweli yake, tabia yake. Kama ni mtu wa kupiga story atapiga story na wewe, kama ni mtu wa kunyamaza atanyamaza, kama ni mtu wa kuongea maneno mazuri ataongea nawe vizuri, kama mzazi nini, baba pia hivyo hivyo. Yaani ako yeye kabisa, kwa sababu yeye si yeye mwenyewe ndiye ati amekuja anataka kuolewa ama kuoa. So senye utaona tabia ya baba ama mama, utajua kwamba mtoto ambaye unaenda kumwoa ama mtoto ambaye ndiye amekuja kukuoa, ndio utajua kwamba tabia yake ni nini. Moja katika misemo ambayo hakuna mahali imewahi kusaidia ni kwamba mimi namtaka yeye, sina kazi na familia yake. Mimi sina kazi na familia yake, mimi namtaka yeye, na tukishaoana hatuna kazi tena na familia yake. Automatically lazima kuna tabia za familia yake zitakuwa ziko ndani yake. So hata kama umemchukua, umemtoa mashariki, umemleta magharibi, unaishi na yeye, unaishi na fikra ambaye amelelewa miaka 20 na baba yake na mama yake, ako nayo hapo ndani ya nyumba. So hauwezi kusema sita nachukua msichana na sina kazi na familia yake. Alafu pili, wewe binafsi ambaye unasema nitamchukua yeye, sina kazi na familia yake, wewe mwenyewe unasema hivyo. Ukiangalia wewe mwenyewe, si kuna vitu ambazo zinakuhusisha na familia yako, hata kama umeoa mtoto wa watu, kuna vitu bado ziko, kuna kamba ambazo zinakuhusisha na familia yako, kuna decision zingine zinachukuliwa, kuna mambo zinafanyika, lazima uhusike. Na huwezi kusema ati nimeoa sasa kuanzia leo sitaki kuwa na uhusiano na familia yangu. Hauwezi. Kwa nini? Kwa sababu wewe personality yako imetengezeka na hiyo familia. So the moment unakuja unaanza kwa maisha yako, hiyo familia personality ambayo imetengeza, na kuna vitu ambazo zinaendelea katika hiyo familia kuendelea, ni kwamba nini? Inasababisha wewe kukuwa na tabia tofauti tofauti katika maisha yako, wewe na mume wako na mke wako. So wewe hata ukisema hautakuwa na kazi na familia yake, ama yeye aseme hana kazi na familia yako, kuna mahali lazima mtakutana na mtalazimishana kwamba fikra ya familia yako ndio itumike ndani ya ndoa, fikra ya familia yake itumike ndani ya ndoa. So familia haiko, lakini wenyewe tabia zenye wamelea ndio inakuja, ina manage, inaendesha familia yenu. So usiseme mimi namuoa na sina kazi na familia yake. Angalia familia yake, alafu ndio ukuje umchukue msichana ama ndio uchukuliwe na kijana. Ukishajua familia yake vizuri, ujue kwamba umemjua mtoto pia mwenyewe. Percentage kubwa itabaki tu percentage ya ile ambaye unaketi na huyo msichana mwenyewe ama kijana mwenyewe kuzungumza, kujua pia fikra zake mbili tatu ambazo kawaida ndio percentage kubwa ni familia, lakini kuna ka percentage kwa sababu anaenda shule ya university nini, kuna percentage inatengezeka kando, lakini percentage kubwa ni hiyo ya familia yake. Kuna watu wamekuja wamekasishana na familia yao, baada ya miaka 10 unakuta tena wamerudiana. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya ndoa kuna baadhi ya vitu ambazo yeye alikuwa ndiye ameacha familia yake, amekuja ameoa, alikuwa hataki familia yake, amekuja hizo personality tayari zishajengeka ndani ya ndoa, imekuja imekasirishana, anakuja sasa ndiye anaanza kuelewa, oh, ilikasirishana na wazazi kwa ajili ya kitu fulani, kumbe ilikuwa ni kitu fulani, ni ile ujana nini, hasira nini, nilikuwa sielewi, saizi kumbe ni kitu muhimu. So ni katika vitu lazima kuzingatia ili uweze kufanya nini, kupata mke ama mume mzuri. Sheikh Ismail.